Wewe naombeni kitu kimoja ndugu zangu. Jana Nandy amejibu kuhusu msanii wake Yammy. Ameulizwa kuhusu Yammy, ana ngoma mpya na nini, mara kuna vitu viko sawa, amesema Yammy ana vitu vingi sana vinakuja mwaka huu. It's okay. No problem. Vitu vije visije. Lakini nini nataka kuzungumza mimi? Mimi nataka kuzungumza kitu moja. Kiukweli Yammy huu ni mwaka wake wa pili. Lakini ukweli ni kwamba Yammy amedrop sana. Sana. Yammy amedrop sana. Yaani sio kidogo. Kuna msanii kudrop kidogo. Yammy amedrop sana Nandy. Sana. Yaani hatuku expect hivi yani. Hatuku expect Nandy atakuja, Yammy atakuja kudrop chini ya mikono yako. Chini ya mikono ya Nandy, msanii mkubwa Afrika. Na hii sio kwa Nandy tu. Hii ni kwa Harmonize na Rayvanny. Wasanii wenu kwenye lebo wamedrop sana. Kwa nini nasema Yammy amedrop sana? Nataka kuongelea kwa fact. Niongelee kwa fact namna gani? Kwa takwimu za Yammy. Yammy wa mwaka mmoja uliopita, nataja baadhi ya nyimbo zake. Hanipendi ina 1 year, ina viewers 785,000. Alafu Yammy Tunapendezana, ile EP yake mwaka mmoja uliopita ina 523,000. Yammy Namchukia ina 232,000. Yammy Namchukia video sasa ina 2,900,000. Yammy Ramadhani, ilikuwa ni ya mwezi wa Ramadhani miezi 10 iliyopita, ina 358,000. Yammy Tiririka, Tiririka ina 956,000. Unanielewa bwana? Yammy Tiririka video ina 3,400,000. Tunazungumza nyimbo ya miezi 7 iliyopita. Sasa baada ya hii Tiririka, kilichofuata ndio maajabu. Naomba nianzie kwenye Upepo ambayo imetoka miezi miwili iliyopita. Upepo mpaka leo ina 59K. 59,000 kutoka nyimbo ya milioni 3. Tunakuja Yammy Upepo amefanya na Kilpo. Kilpo obviously anafuatiliwa sana. Kwa hiyo ukifanya naye lazima ngoma yako itaenda. Amefanya kama video hivi. Kilpo yuko pale. Hiyo ndio na 200,900. Tunakuja Yammy, nyimbo ina siku 9. Yuko na Lexil huyo, si Lexil kutoka Kenya pamoja na Zibits. Inaitwa Love Crazy. Ina 97K. Kwa hiyo tunazungumza nyimbo mbili, Upepo Yammy ina 59K, lakini Love Crazy video ina 97K. Hii tunazungumza ni kudrop kwa takwimu kwa Yammy. Kwa sababu gani imedrop? Unajua, ngoja niwaambieni kitu moja. Watu wengi nikizungumzaga neno uwekezaji wanaamini nazungumzia uwekezaji kwenye video. No. Uwekezaji sio kwenye mziki tu kwamba nimemlipa producer, nimemlipa director akashoot video. Huo sio uwekezaji. Uwekezaji uko kwenye nyanja nyingi. Hizo ni moja ya nyanja kwenye swala la uwekezaji. Lakini uwekezaji mwingine ni kwenye promo. Hiyo ndio muhimu zaidi. Ukishalipa, yani kumlipa producer na director ni sawa sawa na kumwaga pesa. Yaani imetupa pesa. Sasa zile pesa zinarudije? Hapo ndio kitandawili. Natakiwa niandae mazingira, niyatengeneze mazingira, nyimbo iuze nipate hela ile ambayo nililipa maproducer na madirector. Naipataje? Lazima tufanye promo tena, tutupe pesa kwa ajili ya kupigia kelele wimbo wa msanii wako. Ukweli ni kwamba Nandy support yake kwa Yammy imepungua sana. Kwenye huu wimbo wa Love Crazy nimeona posti moja ya Nandy. Sio shida, sio lazima Nandy aposti. Umewekeza namna gani kufanya promo ya nyimbo za Yammy? Na Yammy amedrop katika kila kitu. Wameanza makiki kiki. Kiki kiki za ajabu. Mara Yammy kuolewa, mara Yammy kaolewa, mara Yammy kagombana na Nandy. Kiki za ajabu ajabu ambazo mnazifanya jamani. Yaani vitu vingine aibu. Man, tuwekeze kwenye mziki. Tuwekeze kwenye nyimbo. Tusiwekeze kwenye kiki. Kiki utawekeza, utatrendi leo, utatrendi baada ya wiki moja. Wiki inayofuata watu wanakupunguzia kitu kinaitwa credibility, heshima, respect. Naanza kumjazia vitu ambavyo sio vya msingi huyu msanii. So mimi naamini chochote kinachofanyika Nandy umepitisha. Yammy huyo alikuwa anafanya vizuri mwaka jana, mwaka uliopita Yammy alikuwa anafanya vizuri na hakukuwa na kiki yoyote. Hakufanya kiki yoyote. Nani anayewadanganya wasanii kufanya hizi kiki kiki za kijinga hizi ndo kupush muziki?
Leo tunazungumza kwa mfano kwenye lebo, nimetaja lebo ya Konde Gang. Nataja mtu kama Ibra. Sio kwa ubaya, mimi siongee kwa ubaya kwa ajili ya kumcriticize mtu, kumtukana msanii. Hapana, lazima tuzungumze ukweli. Kwa hiyo kitu ambacho nazungumza mimi, nazungumza kwa takwimu, kwa data. Ibra this time around hawezi kufikisha hata viewers milioni 1 wimbo wake YouTube. Hawezi. Nyimbo ya mwisho ya Ibra kufikisha angalau milioni, alimshirikisha Harmonize, inaitwa Tunapendezana. Narudia sana hivi vitu. Nyimbo ya Ibra nimepona, si nimepona. Video lyrics ina 555,000. New song Swisuni ameliposti hapa. Ndo akaja kuachia hapa. Hapa audio ina 200,000. Video ina 700,000. Ibra na DJ Tariko Shem ina 110,000. Hii ni audio. Video ina 497,000. Miezi minne imepita. Miezi minne imepita. Kwa nini wasanii wana drop? Kwa nini hakuna progress? Yaani sisi tunataka tuone wasanii, jamani, msanii katambulishwa kwenye lebo, tuone progress anakuwa. Kwa nini msanii anatambulishwa ndio ana drop? Kwa nini? Nenda kwa Mac Voice, nyimbo ambayo ina angalau milioni 1 ni mwaka mmoja umepita, inaitwa Sara. Zinazofuata zote Mac Voice Tam Behind the Scene, Mac Voice Mama Yoyo ina 67K audio, Mama Yoyo video ina 442,000, Mac Voice na Kusa Sikuachi na 700,000. Aha, Mac Voice Ukinicheat ina 400,000. Mac Voice na Rayvanny Muongeze ina 500,000. Mac Voice Ukinicheat, hii ndio I think ina video ina 900,000. Kwa angalia hizi takwimu ndugu zangu. Okay, lebo kazi yake nini? Kufungua lebo sio sifa. Kufungua lebo ni just biashara. Yaani lebo ni biashara. Lebo ni duka. Lebo ni duka. Yaani mimi bwana nataka nifungue lebo. Idea yangu ya biashara nataka nifungue lebo. Idea yangu ya biashara nataka nifungue duka la nguo. Simple like that. Nipe tafsiri moja tu. Kwa nini tunazungumza sana hiki? Lebo ni just kama duka yani. Mimi idea yangu bwana ya biashara yangu bwana, mimi nataka nifungue duka la nguo, la viatu, raba na nini. Okay. Hilo duka la nguo baada ya kufungua, hiyo ni idea. Sawa, nimefungua duka la nguo hili hapa. Nimefungua duka la nguo. Nini kinatakiwa kufanyika? Natakiwa niwe na nunua bidhaa ambazo zinaendana na wakati. Na ndio maana watu wengi leo wanafanya biashara za online, kwa sababu mtu ananunua bidhaa kwa order, hataki mzigo ukae ndani uchache mpaka uoze. Unakuta mtu ana mzigo wa miaka 3, wote wa nini? Ina maana wewe idea yako ya biashara haiko sawa. Biashara ni ile ambayo unaleta bidhaa inatoka, unaleta bidhaa inatoka, unaleta bidhaa inatoka. Hiyo ndio business. Sasa lebo iko hivi, mimi idea yangu ni kuwa na lebo. Nimefungua lebo ya mziki. Baada ya kufungua lebo ya mziki, natakiwa kusaini wasanii. Ninaposaini wasanii, hiyo ndio biashara yangu. Ninaposaini wasanii, wale wasanii wanataka, hiyo ndio bidhaa yangu. Yaani hizo ndio nguo zangu, hizo ndio viatu vyangu. Wale wasanii watakuwa niingizie pesa. Sasa hiyo ndio maana tafasiri ya lebo. Msanii umetangaza nafungua lebo, ukafungua lebo, ukanunua bidhaa, ina maana ukasaini msanii. Ina maana umeleta bidhaa ndani. Hiyo bidhaa hutaki kuitengenezea kuingizia pesa. Wewe utakuwa na akili ya biashara. Ndio maana nakwambia lebo kazi yake nini sasa? Kazi ya lebo ni nini? Kwa sababu mimi nina uhakika hizo lebo hakuna wanachotengeneza. Hakuna wanachovuna kwenye hizo lebo. Trust me. Hakuna wanachovuna zaidi ya kuwekeza, kutoa hela kwenye video, kufanya nini, hasara. Huwezi kuniambia unatengeneza pesa hata wimbo kufikisha milioni ni ngumu. Una 97K, una 59K, hela unatengenezaje? Okay, huo mbona unasikilizwa wapi? Okay, labda wewe unaingiza hela kichawi chawi, zinaingiaje? Hizo ni akili gani mnazo? Kwa nini ufungue lebo sasa? Why? Mwisho wa siku unaua talent ambazo ungeziacha tu. Ungewaacha hao wasanii wafanye maisha yao. Ibra kila mwaka anakuja na ngoma mpya, ngoma mpya suni, ngoma mpya suni. Why my brother? Mpaka lini? Mac Voice hadi lini? Hadi tumemsahau. Yaani leo Ibra mimi nasemaga kitu kimoja. Ibra alitambulishwa wiki moja na Tommy Flavour na Zuhura. Unaelewa? Wiki moja. Chuja hapo.
Chuja. Why? Hana talent? Talent anayo sana. Shida iko wapi? Uwekezaji. Kwa nini uwekezaji? Hawa wasanii wamiliki wa lebo wafanye uwekezaji? Hawakuwa tayari kwa hiyo biashara. Jibu ni moja tu. Hawakuwa tayari kwa hiyo biashara. Kwa sababu wanapromoti mziki wao zaidi kuliko hata wasanii wao ambao kuliko hata biashara zao. Hawakuwa tayari. Hilo ndio jibu langu mimi. Tusifungue lebo kwa sifa. Yaani nyinyi ndio mnatengeneza lebo zionekane hazina maana. Wamiliki wa lebo mnatengeneza lebo zionekane hazina mantiki. Kwa sababu mnafungua lebo kwa sifa, yani kujisifu, nina lebo, nina nini? Okay, kwa ajili ya mikopo au nini? Sababu inawezekana umefungua taasisi ili nipate mikopo au ili nipate nini. Lebo ni kwa ajili ya faida gani? Ni faida yake ni nini? Mnaua talent bwana. Yaani mnaua talent ambazo mimi leo nasema wangekuwa wanafanya mziki kivyao, wangekuwa mbali huenda. Huenda angejitokeza hata mdau tu nje ya nyie akasema bwana mimi nataka kumsupport Ibra bwana. Mimi nataka nimsupport Mac Voice bwana wherever. Na mziki wake ungekuwa mkubwa sana. Leo tunazungumza, leo tumemsahau Ibra kabisa. Yaani leo tumesahau kama kuna msanii anaitwa Ibra Tanzania. Leo tumesahau kama kuna msanii anaitwa Mac Voice kwenye industry ya Bongo Flava. Leo tumesahau kama kuna msanii anaitwa Yami. Wanakuja tu kina Chino, Jaiva, Men, ambao tunaamini uwekezaji kwa kina Chino, kina Jaiva ni mdogo. Lakini angalia wanavyofanya my brother. Wanafanya vitu vikubwa. Why nyie mnafungua lebo kwa sifa? Mnaua talent za hao vijana bwana. Nandy kiukweli majibu unayoyatoa anakuja na vitu vikubwa sana mwaka huu. Vipi? Mwaka jana uliongea hivyo hivyo. 2023 imepita piu. Ibra 2023 imepita kama yani jamani, wanaishi maisha gani hawa wasanii? Wana biashara zingine yani katika kitu ambacho mimi najiuliza, kuna biashara zingine wanafanya zaidi ya muziki? Yaani najiuliza hilo swali sana. Mac Voice, Ibra. Angalau kidogo Yami. Mac Voice, Ibra. Kuna biashara zingine nje ya muziki wanazifanya. So mabosi zao ni wao tu. Wameenda huku, wameenda huku, wameenda. Hata hawaondoki na wasanii wao wapate exposure kidogo, wape experience, waende kwenye show zao, wala hawaendi nao. Sasa hawa wasanii wanaishije? Mnawalipaje? Yaani nyie mnalipa mtu ambaye haingizi pesa? Kwa nini mlipe mtu ambaye haingizi pesa? Kuna biashara inaendelea zaidi ya muziki? Ni biashara gani? Nyie mnatengenezaje pesa kama wamiliki wa lebo? Uwekezaji wenu unarudisha, unapata return wapi? Akili ya biashara hiyo hatukuwa nayo, ina maana hatukuwa tayari kufungua lebo. That's why tunaua talent ambazo zingekuwa kubwa sana Tanzania. Kiukweli tunaua sana talent, my brothers and sisters. Hizi talent tunaziua sana kwa sababu labda tunahofia watakuwa wakubwa zaidi yetu. Huenda. Yaani tunaogopa kwamba mimi nikimsupport huyu Ibra, nikimsupport Yami, nikimsupport Swi Mac Voice atakuwa mkubwa zaidi yangu. Perception nyingi zinaua talent. Ni vitu vya ajabu kiukweli yani. Ni vitu vya ajabu kwenye hizi lebo. Lazima tuvipigie kelele kama wadau. Lazima tuvipigie kelele. Mimi nimeongea hiki, bisha kwa takwimu, bisha kwa fakti. Usinibishie tu anaongea tu. Nibishie kwa fakti bro. Mimi nimekuja na fakti yangu, nibishie na wewe. Njoo na ubishi wako, njoo na fakti. Ibra amedrop sana. Mac Voice amedrop sana. Yami amedrop sana. Why? Nimekuwekea takwimu zangu hapo. Kama una sababu labda hawaja drop, njoo na sababu zako na takwimu zako. Why wana drop? Nyie mnawabania hawa wasanii. Mnawabania. Kwa nini hawatoi mziki mwaka mzima? Mtu anatoa nyimbo mbili mwaka mzima. Ibra ana uwezo gani wa kutoa nyimbo mbili kwa mwaka? Ana ukubwa gani? Mac Voice ana ukubwa gani wa kutoa nyimbo mbili kwa mwaka? Yami ana ukubwa gani atoe nyimbo mbili kwa mwaka? Ana ukubwa gani? So ndani ya miezi 7 msanii katoa nyimbo mbili, miezi 7. Wana ukubwa gani? Upi ukubwa huo ambao tunaujua? Ibra alifika hatua anaenda kufanya show Marekani. Ibra. Ibra alikuwa anafanya show Marekani. Leo hii Ibra hata akipewa show pale watu wengi hawaendi. Ni bora lebo ambayo inalipisha wasanii wa Wasanii hela kubwa ukitaka kujiondoa, lakini imekukuza, umekuwa msanii mkubwa. Wewe umelipa milioni 600 lakini ulishakuwa msanii mkubwa sana. Wewe umelipa milioni 800 ulishakuwa msanii mkubwa, umetengenezwa. Bora ulipe milioni 800 lakini ushakuwa mkubwa. Utamlipisha nini msanii akitaka kuondoka yule? Man, lazima tupigie kelele. Lazima sisi tuwapigie kelele wasanii wetu hawa. Hizi ni talent zinatakiwa kusapotiwa, sio kudidimizwa. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane next time kwenye Recap na Mando tena.